Kipindi cha mwaka 2021 kama nilivyosema, shilingi takribani zaidi ya bilioni 24 na milioni 975 laki 617 elfu 465.72, bilioni 24. Hiyo ni makadirio. Tunapoongelea bilioni ndani ya wilaya moja kama hii, bilioni 24 sio kazi rahisi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameifanya ndani ya wilaya yetu. Mama Samia oye! Kwa nini nasema bilioni 24 na pointi zake? Nataka nizifafanue kidogo kwa haraka ili muone kazi kubwa ambayo mama huyu anaifanya kwa moyo wa dhati kabisa kwa sisi wilaya moja. Sasa ziko wilaya ngapi ndani ya nchi ya Tanzania? Kina mama oye! Kina baba oye! Maana tusije tukasusiwa. Asante sana. Ndugu zangu, nikianza katika hizo bilioni 24 na pointi zake, naomba nizichanganue kama yafuatayo. Ofisi kwenye masuala ya shughuli za kitawala, ofisi ya mkuu wa wilaya peke yake imepokea kwanza kabisa kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo zimeingia katika mwaka wa fedha huu unaoelekea kuisha, ambayo ni 2021 2022.
Nategemea hivyo hivyo. Hawa wana stori kwa sasa hivi. Hao kwa sasa hivi tunawagusia rudi tunagusia. Hawana gusia sasa hivi. Wanataka hizo tutakuja hata baadaye.
Kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga ofisi ya mkuu wa wilaya.
Baada hizo distance hizo.
Lakini vile vile tumepokea tena kiasi cha shilingi milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za maafisa tarafa kata ya Kibutuka na kata ya Liwale mjini. Nani kama mama? Lakini tukahamia ofisi ya halmashauri katika jengo la utawala. Tunafahamu fika ofisi ya halmashauri jengo lake tunalielewa. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga jengo la kisasa kabisa la halmashauri yetu ya Liwale. Mama Samia oye! Lakini vile vile ameendelea kutoa kwenye sekta ya elimu ambayo leo walimu ni mashahidi, ambayo tunaye hapa afisa elimu kwa niaba ya afisa elimu wenzie, afisa elimu msingi, anaona namna ambayo kazi kwenye elimu inakwenda. Kwa hiyo ametoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 510 laki 311 elfu 257 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ikiwemo maabara, ujenzi wa madarasa. Tumeona madarasa ya Uviko ambayo kimsingi wanafunzi wa Tanzania walikuwa wanaingia kwa awamu, lakini mwaka huu tumeona watoto wote wako darasani na madarasa yamewazidi, maana yamebaki. Liwale oye! Kwa hiyo tuendelee tu kuzaliana, maana madarasa yapo na mama kazi anaifanya. Lakini vile vile ameleta matundu ya vyoo katika shule shikizi, shule za msingi na shule za sekondari. Hii tunaiona matundu yako, watoto wetu waweze kupata zile huduma za kijamii vizuri kabisa pasi na shaka. Lakini tumepokea tena humo humo katika hizo bilioni 2 ujenzi wa shule moja ya sekondari pale kata ya Mangirikiti, ambayo wote tumashahidi shule imeanza kwa kasi, itakwenda kusaidia watoto wetu wa kata ile, maana pana shule za msingi zisizopungua 5 kata ya Mangirikiti ambao walikuwa kimsingi wanahangaika. Ndugu zangu, katika sekta ya afya ametusaidia kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya. Tunaona hospitali mpya iko hapo inawaka kweli kweli na inamelemeta. Lakini ujenzi wa jengo la dharura emergency, ili jengo limeletewa liko hapo, ambayo mwana Liwale akipata emergency anapokelewa na kupata huduma zote za kiafya ndani ya wilaya ile. Lakini vile vile nyumba za watumishi, tunajua watumishi wana changamoto katika sekta mbalimbali katika masuala ya nyumba, lakini Mheshimiwa Rais ameanza kulitekeleza hilo. Nyumba za watumishi kwa afya ziko pale Mpengele zinajengwa, lakini ujenzi wa matundu ya vyoo katika zahanati 5 na umaliziaji wa zahanati ya Turuki na Chigugu, hizo zote zinalalia katika ile shilingi bilioni 1 na milioni 500 na laki 7. Kwenye idara ya kilimo wote tumashahidi, katika kipindi hiki cha msimu huu tumepokea pembejeo bure pasi kulipa na shilingi. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo wana Liwale wote tulishangaa, na wapo waliokuja ofisini wakiniuliza, Mheshimiwa Rais, hivi ni bure kweli au tutalipa?
Kwa hiyo imeonekana ni bure na hakuna aliyewahi kulipa. Mama Samia oye! Lakini pia kwenye idara ya mifugo tumepokea kiasi cha shilingi milioni 480 kwa ajili ya ujenzi wa rambo la kunyweshea mifugo kule Kimambi, na ujenzi huo unaenda kusaidia swala zima la changamoto ya masuala ya marumbano kati ya wakulima na wafugaji. Tunaona wafugaji wetu ndani ya wilaya ya Liwale wanahangaika sana inapofika kipindi cha jua, wanahama wanakwenda kuhamia maeneo ambayo angalau mifugo itapata maji. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametua mzigo huu kwa kuleta kiasi hicho cha fedha ili majengo yale, ile bwawa la rambo lijengwe na wale wafugaji watulie na ng'ombe ziweze kupata huduma zake kama ambavyo zinastahili kama mifugo. Lakini wametoa tena majosho matatu ya kuogeshea mifugo yenye thamani ya shilingi 454,000. Lakini majosho hayo yatajengwa Kimambi, Lilombe na Ndapata, na mchakato wa manunuzi unaendelea. Lakini lile rambo tayari limeanza ujenzi pale Kimambi. Ukifika katikati hapo ya Kimambi, ukiingia ndani kidogo, utaona ujenzi umeanza kwa kasi kwa ajili ya kuboresha sekta yetu ya mifugo. Lakini kwa 51 kama ruzuku, lakini pia kwa ajili ya malipo ya miradi ya ajira za muda kama vile ujenzi wa barabara, uchimbaji wa visima na upandaji wa miti. Wote tumeshahidi, tunaona kuna barabara huko zinakatwa miti, zinanyanyuliwa, huo mradi wa TASAF. Yote ni kumuweka mwananchi apate maendeleo. Lakini kwenye sekta ya maji kupitia wenzetu wa RUWASA zimepokelewa kiasi cha shilingi mpaka hivi tunavyoongea milioni 889,338,568.74 kwa ajili ya utekelezaji wa programu endelevu za huduma ya maji. Ndani wa fedha ni kwamba miradi iko na Ujombo na Mkutano, lakini tuna mradi wa Kipure Mkonganage, lakini tuna mradi mdogo Mihumo na Kibutuka, Kichochorokana pia tunao mradi, lakini tunao mradi kule Makata ambayo ukijumlisha zote hizo ndio unapata milioni 889 na pointi zake. Lakini tukienda kwenye sekta ya barabara, ndugu zangu, kwa upande wa TARURA serikali imetuletea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 684 laki 223,604.19 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami. Wengine mkipita pale kwenye jengo la mkuu wa wilaya mtaona linachongwa pale. Kwa hiyo ile barabara inakwenda kuwa ya lami kwa mwaka huo. Toka Liwale Mbwemkuru kwenda Lilombe tunaona barabara kule inaboreshwa, wale wanaotoka Lilombe wanajua iko sasa kwa asilimia 45 inaboreshwa kwa kiwango cha changalawe. Lakini pia kuna matengenezo ya kawaida tumeona tukiwa kule Kichonda katikati hapa, tunaona kwenye Mbaya Nyela, wapi Mbuli Nyela tumeona, lakini marekebisho bado yanaendelea. Lakini pamoja na makaravati na madaraja yanaendelea. Pesa hizo zimetokana na mfuko wa barabara, lakini tozo ya mafuta, lakini vile vile tunao mfuko wa jimbo ambao mheshimiwa mbunge ameendelea kusaidia. Pale nilikuwa naongelea upande wa TARURA, barabara zetu za ndani ya wilaya. Lakini kama mnajua kwa sasa tunazo barabara mbili ambazo zinakuja kutoka Nachingwea kuja Liwale, lakini kuna ambayo inayotokea Kilwa pale na Ngurukuru kuja Liwale. Lakini kwa sababu zote zinawagusa mwisho wa siku wana Liwale, nazo tulisema tuzitolee taarifa ili mjue, kwa sababu kuna zana ambayo wananchi wanafikiri serikali imelala juu ya barabara hizi. Niwaambie serikali iko kazini na inafanya kazi, kwa sababu barabara hizi zinatarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo hatua zile za kufuata zinaendelea, hakuna hatua ambayo imelala. Kwa mfano barabara ya Nachingwea Liwale, hatua ambayo imebakia sasa zimeshafanyiwa ule upembuzi kabisa upembuzi wa kina na usanifu wa kina, zinasubiri pesa. Pesa ikiingia barabara hiyo inaboreshwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kupata zile pesa ambazo alizipata akatumia kwa staili ya tozo akatusaidia. Kwa hiyo tumuombee tena apate nyingine atusaidie kutufungulia hiyo. Kwa hiyo ule hapo utekelezaji bado unaendelea. Lakini Nangurukuru Liwale nayo tumeona kwenye Nangurukuru Liwale Tumeona kabisa barabara hii inafanyiwa usanifu na wenyewe sasa wa hatua za mwisho. Wale waliopita juzi, jana na majuzi, tukiwa pale kwenye jengo la mahakama tuliona kuna vijana pale wanaendelea kufanya usanifu wakitokea Nangurukuru kupita katikati hapo Njinjo Zinga, wametokea Liwale, wako wanaipima hiyo barabara. Wale wanaosafiri safiri ni mashahidi wanaona. Kwa hiyo serikali iko kazini kwa ajili ya kuweka hizo barabara kwa kiwango cha lami, lakini huwezi kwenda kwenye lami moja kwa moja mpaka uje utumie hizo hatua zote, halafu baadaye ndio ziwekwe fedha kwa ajili ya kujenga barabara. Lakini wakati hayo yanaendelea, tunatambua mvua zipo na zinaharibu miundombinu, lakini sisi uongozi wa wilaya, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, macho yake yako Liwale. Hata juzi tulikuwa pale, alikuwa anaagiza maagizo mbalimbali, lakini vile vile watu wa TANROADS leo asubuhi nilikuwa nao wakikagua na hizo barabara zote mbili, wametokea Nachingwea kuja huku, lakini wanatokea tena Liwale, saizi wanaelekea Kilwa kuangalia namna gani ya kuziboresha zipitike kipindi chote wakati zinaendelea na huo utaratibu wa kuboreshwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo hii barabara ya Nangurukuru Liwale yenyewe imetengewa bilioni 1 na milioni 400 katika ukarabati wa kawaida ili iweze kupitika, wachana na ule ambao inaupima kwa kupimia. Kwa hiyo ukija kwenye barabara ya Liwale Nachingwea yenyewe imetengewa kiasi cha shilingi milioni 800 yenyewe na yenyewe kwa ajili ya ukarabati. Lakini kuna zaidi ya milioni 900 ambazo ndo zimetokana kwa ajili ya kupima hiyo. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko kazini na inatambua hizo changamoto kama nilivyosema, inaendelea kuzifanyia kazi. Ni swala la wananchi kuwa na subira na kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia. Lakini katika sekta ya umeme wote tumashahidi, tulibakiwa na vijiji 37 ambavyo vilikuwa bado havijapata umeme, lakini kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja zimetolewa kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 12 na milioni 239 laki sita ishirini na tisa elfu mia mbili na nane na pointi mbili. Bilioni 12 imetolewa kwa ajili ya kumalizia vile vijiji 37 ambavyo vilikuwa vimekosa, bado havikuwekwa kwenye huo mpango wa umeme. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba sasa vile vijiji vyote vya ndani ya wilaya ya Liwale mpaka ikifikia kipindi cha miezi 8-10 ijayo, basi vitakuwa viko kwenye mwanga tayari vina umeme. Ni swala tu sasa la wananchi kushirikiana na serikali kuweza kufanya ule mtandao wa umeme kusambaa ili kwa wengine waliokuwa ndani zaidi waweze kupata umeme. Kwa hiyo hilo nilisema lazima kubwa ambao kwa kweli tunapaswa kumpigia makofi sana sana sana, ambayo hatukutarajia ametufanyia surprise. Najua surprise ni mradi wa mahakama, ujenzi wa jengo la mahakama.
Makofi mengi tafadhali.
Imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 106 laki nne kumi na nne elfu mia nane ishirini na saba na point tano tisa. Ziko tayari ndani ya Liwale, na pale jirani ya ofisi ya mkuu wa wilaya mtaona kuna ujenzi unaendelea wa jengo la mahakama la kisasa kabisa ambalo litakuwa na mahakama ya wilaya na mahakama ya mwanzo. Wote tumashahidi, tulikuwa tunahangaika sana masuala mengine, kuna baadhi ya kesi lazima uvuke nzuri kuliko nyingi zaidi, yani kila nalosema maana yake linazidi utamu. Kweli si kweli? Hii ni barabara ambayo inapita katikati hapo, inatokea na Mbinda inakwenda Mto Rwegu, inatoboa kwenda Ilonga kwa kiwango cha changalawe Moram. Hii barabara kwa awamu ya kwanza, hii barabara inakwenda na awamu zisizopungua 3. Imepitia pesa kupitia TANAPA. Hii ya mahakama imepitia mahakama, hii nyingine imepitia TANAPA. Wenzetu wa TANAPA mnajua wana hifadhi ya Nyerere hapa kwetu. Kwa hiyo wamepelekewa pesa hizi hizi za Uviko hizi, kiasi kisichopungua milioni 700 na point kama 4 hivi na kadhalika, ambazo pesa hizo zinakwenda kutufungua wanaliwale. Zinatufungua kwa sababu barabara hiyo ikikamilika kikamilifu, maana yake sisi kutokea Lindi Utapita Nachingwea au kutokea Mtwara kufika Nachingwea, kuvuka hapo katikati unaingia Liwale, unatoboa kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere, unavuka daraja unatokea Ilonga Morogoro. Safari wale wenzangu wa Mbeya kwao, wale wenzangu wa Morogoro hapo, nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Sasa hiyo ni awamu ya kwanza. Itafanya nini? Kwanza itafungua barabara, kwa sababu barabara tumekwenda juzi kuitembelea imefunga. Kwa hiyo wanachonga kuifungua, kuitanua kwa kilomita, kwa umbali wa mita 7. Wanafungua ile barabara, lakini wanakata miti ambayo iko pale, lakini wanachonga iwe sasa ipitike. Lakini wakimaliza hivyo, hizo milioni 700 zitashindilia ile barabara, zitainyanyua kwanza na kushindilia, lakini wataweka makaravati, wataweka mifereji, halafu awamu ile itakuwa imekwisha. Itakuja awamu ya pili ambayo tayari vifaa vyake viko njiani, vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vitaingia kwa awamu nyingine ambayo nimesema kwa mwaka huu tuna milioni 700, naamini mwakani zinaingia nyingine kwa ajili ya kuweka sasa kiwango cha mora ambayo siwezi kuzisemea maana yake zinakuja. Lakini zikitoka hiyo tayari kuna huo usanifu wa kina kwenye madaraja umeshafanyika. Hiyo daraja la Mto Rwegu imeshafanyika. Kwa hiyo kinachosubiriwa zije hela zitengeneze lile daraja na hiyo njia ifunguke. Kwa hiyo hii tulionayo ni awamu ya kwanza. Mama Samia oye! Na watu wale wa TANAPA hawana masiara kabisa kupitia Wizara ya Maliasili. Mheshimiwa Ndumbaro anafanya kazi nzuri kweli kutufungua huku Liwale, na naamini tarajio yetu wana Liwale kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaamini kwa mambo haya mama anaenda kutufanyia makubwa ambayo hatukuyatarajia. Kweli si kweli? Makubwa ambayo hatukutarajia. Sasa tunatakiwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuendelea kumpa ushirikiano wa bega kwa bega sisi wanaliwale na Watanzania wote. Naamini tushirikiane na Watanzania wenzetu kumuunga mkono. Tunasema ili aweze kufanya kazi vizuri ngazi ya kitaifa lazima awe na utulivu wa akili. Sasa utulivu wa akili ataupata wapi? Ni sisi wanaliwale na Watanzania wenzetu tukimuunga mkono, atatulia juu, atatufanyia makubwa. Lakini katika ngazi ya mkoa vivyo vivyo, yanapoporomoka huko yakifika ngazi ya mkoa, tumpe utulivu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mama Zainab Telack. Manake tuwe na amani, tuwe na ushirikiano, tutulie, tuungane ili afikirie mengi ya kutufanyia Wanalindi. Lakini
958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.